Kwanza hizi takwimu au hizi taarifa haijatoka Kariakoo kwa maana ya Jangwani au haijatoka Salamanda pale ambako GSM ipo. Hii taarifa imetoka kwenye shirikisho la kimataifa linalokusanya historia na takwimu za mchezo wa mpira wa miguu IFFHS, the International Federation of Football History and Statistics. Lazima kwanza watu wapate elimu kwamba hili ni shirikisho la kimataifa, International Federation, kwa ajili ya kukusanya takwimu na historia za mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wamejikita zaidi kwenye kukusanya takwimu na historia ya mchezo wa mpira wa miguu. That means watu hawa wakitoa takwimu zao, kaa chini, sikiliza, acha jeuri. These people wameinvest a lot of millions, wameinvest muda wao kukusanya taarifa na takwimu za kuhusu mchezo wa mpira wa miguu. Sasa wametoa taarifa kutoka Aprili mwaka jana kufikia mwaka huu, timu 10 bora barani Afrika kwenye orodha ya timu bora barani Afrika, lakini pia wametoa orodha ya timu bora duniani, na sio tu hivyo, huwa wanatoa pia ligi bora, ligi ngumu, wanatoa timu bora za vijana, wanatoa play kila kategori ya mchezo wa mpira wa miguu. These people wana come up na details wakiwa na takwimu. Sasa haya mambo yanatakiwa yafanyiwe uchambuzi wake, uchambue kitaalamu, sio mtu ubishe ubishane kwa sababu umeshiba, bishana kwa sababu una utaalamu wa kubishana kwenye masuala ya takwimu. Takwimu zimeonyesha Young Africans sasa hivi kwenye kipindi hichi mwaka mmoja tumepanda kufikia nafasi ya 9 ya timu bora kule, timu bora barani Afrika kwenye orodha ile ya CAF tuko nafasi ya 9 Young Africans yao. Tumefika hapo, na hii ni kwa mujibu wa takwimu ambazo zimekusanywa na shirikisho hili la kimataifa. Sasa sio tu nafasi ya 9 peke yake, tuko nafasi ya 9, chini yetu yupo mtu ambaye pia kwenye ligi amemaliza nafasi ya pili, Dunduka yuko nafasi ya 10, amemaliza nafasi ya pili kwenye ligi. Maana yake ukimuelezea mtu kwamba timu bora barani Afrika top 10, Yanga yupo nafasi ya 9, alafu Dunduka yuko nafasi ya 10, ina make sense kwa sababu Dunduka hata kwenye ligi amekimbia mbio za sakafuni, ameshindwa kuondoka na kitu chochote msimu huu zaidi ya kubeba vindoo tu pa kwenye matangazo. Kwa sisi kama Young Africans takwimu tumezipokea vizuri na tumetoa shukrani zetu za dhati kwa watu hao waliofanya takwimu, wamedhihirisha wao ni watu bora. Na ukumbuke Mkule, watu hawa, shirikisho hili ndio lilitueleza kuwa ligi yetu sisi iko nafasi ya 5 kwa ubora. Tuwe tulikubali, tukafanya na sherehe na tukajivunia Young Africans kuwa namba 9 kwenye ubora barani Afrika. Wako watu wanaanza kupatapata mashaka. Jamani, huu ndo uhalisia. Young Africans imeshakuwa timu kubwa, timu tishio sasa hivi. Ni timu ambayo ziko timu barani Afrika ikipangiwa nayo tu mcheche unaanza. Sasa hiyo timu namba 9 kwa ubora barani Afrika, na ukiitamka utakiwa kuishia hapo. Unataka useme timu namba 9 kwa ubora barani Afrika ikiwa juu ya Dunduka ambayo inashika nafasi ya 10 Jumatano inawakilisha taifa la Tanzania, inawakilisha East and Central Africa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la CAF dhidi ya Marumo Gallants, ukiwa ni mchezo marudiano.
Naam.
Mchezo wa kwanza Yanga ikimkanda Marumo goli 2. Taarifa ukiitoa hivyo, maana yake msikilizaji sasa hivi wa Sports Sport anaona yes, hapa kuna watangazaji, hapa kuna wachambuzi wanazungumza habari za football.
Asante kamwe tutakurudia huko, lakini
Dunduka, kwani Dunduka ni nani? We Mkule, Dunduka ni nani?
sijui Dunduka nani eti George Job?
Dunduka si anamaanisha Simba?
Ah.
Inakuwaje Simba anaitwa Dunduka?
Yule shabiki wa Simba siku ile amefungwa akasema kwamba
Maana majina mnapachikana majina mengi mengi, mara Kolo,
Mara utopolo.
yani, unajua mara nyingi jina ambalo unakuwa unapachikwa na shabiki wa timu yako mwenyewe ndio waga linakuwaga linadumu au linakera.
mara ukisema Kolo kulikuwa kuna Chura, Utopolo.
Kwa mfano kama ile la Utopolo, si shabiki wa Yanga mwenyewe aliamua kulipachika kwa hasira baada ya timu yake kutofanya vizuri.
Hasira zimepanda.
Umeelewa? Na hilo la Dunduka pia shabiki wa Simba
La Dunduka sikujua sosi bwana.
Ni shabiki wa Simba.
ndio yule nani, I think ni Mzaramo yule wanamuita.
Alisemaje?
Alikuwa yuko nje pale tena akatoka kughadhabika na timu yake ilichofanya. Akasema ni kama madunduka bana. Kwa hiyo ikachukuliwa hapo ile neno dunduka. Yeah, kwa hiyo dunduka ni kama vile wanaainisha kwa ni Simba.
Na ndio maana hata ukitaka kutegua vizuri zaidi atakwambia Dunduka yuko kwenye nafasi ya 10. Ukienda kwenye list ambayo yuko kwenye nafasi ya 10 ni nani?
Unaangalia sasa unajikuta kumbe anazungumzwa Simba.
Kwa hiyo ya unakuta majibu kama hayo. Hayo yote ni katika masuala yao ya utani na kutaniana.
Big step kwa Young Africans.
Deserved kwa sababu ya mafanikio ambayo wameyapata kuanzia Mei mwaka jana mpaka sasa hivi tunavyozungumzia.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi pia tuko Mei, maana yake ni kipindi cha mwaka mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo period ya mwaka mmoja mafanikio ambayo wameipata Yanga, wana deserve kusogea kwenye ile table ya timu bora za Afrika. Mimi sitaki kumlinganisha yeye na Simba, nalinganisha namna ambavyo yeye mwenyewe amepiga hatua. Kwa hiyo kujifananisha wewe na mtu mmoja tu specifically kwenye table kwa muda mwingine unaweza kuwa ni udhaifu. Nawaelewa au namuelewa mtu wa Yanga au shabiki wa Yanga au kama hivyo Kamwe kutia utani wake na masiara yake kujilinganisha na Simba na namna amemvuka mwenzie kwenye hilo.
Ndio. Ndio.
Naamini kama hiyo ni kama masiara.
Ndio.
Unavyozungumzia table ya ubora, nadhani unapaswa kwenda mbali zaidi kuliko kujilinganisha na mtu mmoja. Na ndio maana hata katika maelezo yake pia ameeleza kwamba lengo lao ni kufika kwenye zile tano bora za vilabu.
Basi hapa pana matangazo.
Ya, nilikuwa nazungumzia namna gani ambavyo ni muhimu wao kwenda mbali zaidi kwenye hiyo chart ya vilabu bora Afrika kuliko kujifananisha na timu moja tu, kwa sababu lengo sio kujifananisha na specifically team fulani. Lengo ni kufikia kwenye top of the list. Na ukimsikiliza kwa makini mwishoni amejaribu kuzungumza kama lengo lao ni kufika kwenye top 5 na sio kujifananisha na mtu mmoja. Isipokuwa wanavyozungumza Yanga kuwatenganisha na Simba inakuwa ni ngumu kidogo, na hata Simba nao kuwatenganisha na Yanga inakuwa ni ngumu kidogo kutokana na utani ambao wako nao. Kwa nadhani ni vizuri pia likieleweka hivyo kwamba kuna utani ndani yake, lakini malengo ya kila club nadhani ni kufika mbali zaidi hapa ambapo vilabu hivi vipo kwa sasa.
Kwangu mimi nadhani hata shabiki wa kawaida angeweza kutengeneza hizi takwimu ambazo zimetengenezwa na IFFHS, ili shirika la takwimu na historia za michezo. Ili shirika bwana limeanzishwa toka mwaka 1984 pale Leipzig Ujerumani, na kwa sasa makao makuu ni Uswizi, na ni kamati ambayo inaundwa na wataalamu 20. Kuna rais pale na makamu wa rais wawili, and then kuna wajumbe wa kamati ile pale, na wote wanakuwa ni wataalamu. So kitu ambacho huwa wanakifanya ni kutafuta takwimu kwenye ligi zote wanachama wa FIFA, na zile takwimu huwa zinatolewa kila baada ya mwaka mmoja. Unaweza ukatazama zile takwimu za Januari to February, Simba alikuwa nafasi ya 11, lakini takwimu ambazo zimetoka za kuanzia Mei mpaka Aprili 30, Simba amepanda mpaka nafasi ya 10.
Yes.
Kwa hiyo kama Simba amefanya vibaya, isipokuwa Yanga amefanya vizuri zaidi. Na watu walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho huwa kinapelekea hizi takwimu kupatikana mpaka vilabu vinakuwa vinapanda. Mara nyingi sana wanaangalia performance ya timu, mafanikio ya timu ndani ya mwaka mmoja. Wanaangalia ushiriki wako kwenye mashindano ya kimataifa. Mfano kama Yanga ameshiriki kwa hichi kipindi cha mwaka mmoja, ameshiriki CAF Champions League, lakini pia ameshiriki kombe la shirikisho, si ndio, ambalo mpaka sasa hivi yuko hatua ya nusu finali. Lakini pia amekuwa anashiriki mashindano ya FA, Azam Sports Federation, na yenyewe inakuwa inajumuishwa mle ndani. Lakini pia kwenye ligi amekuwa anafanya vizuri. Sikumbuki alikwenda unbeaten ngapi? Sijui 39, sijui 40, 43.
Nani? Yanga 49.
Yanga 49.
Yeah.
So kitu ambacho huwa kinaangaliwa ni timu ambayo imepata pointi nyingi ndani ya mwaka mmoja kwenye hayo mashindano yote ambayo yanatambulika. Unanielewa Mkule?
Naam, naam.
Kwa hiyo zile points huwa zinajumlishwa na huwa wanaangalia, mfano kama timu za ligi kuu points huwa ni 4, zinahesabika 4 kwenye ushindi. Yaani timu ikishinda huwa wanahesabu ni pointi 4. Wale IFFHS huwa wanahesabu pointi 4. Afu timu ya ligi kuu ikitoa sare huwa inahesabiwa pointi 2, na timu ikipoteza huwa ni pointi 0, hakuna pointi yoyote. Na hizi timu ambazo zinashiriki madaraja ya chini kama championship, timu ikishinda huwa inahesabiwa pointi 3, afu timu ikitoa sare huwa inapata pointi 1.5, na timu ikipoteza ni hamna chochote. Kwa zile points zimejumlishwa ndani ya mwaka mmoja kwenye mashindano yote, Yanga wamepata hizo point I think 118.5, afu Simba wako na 117. Kwa hiyo kuna Kuna tofauti ya pointi moja hapa katikati. Yanga wako na 118.5, Simba 117. Kwa hiyo unaweza ukatazama kuna tofauti ya pointi moja hapo. Kwa hiyo huenda Simba angemfunga Singida ile ambao walitoka 1-1, Simba angekuwa juu ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo ni issue ya performance. Ndani ya mwaka mmoja ukifanya vizuri, ukiwa unapata matokeo mazuri kwenye mashindano yote, utapanda. Kwa hiyo ni issue ya performance, iko wazi. Hamna upigaji, hamna nini. Ni kwamba Yanga wamekuwa wanapata matokeo mazuri ndani ya mwaka mmoja na takwimu ziko sahihi.